Mpendwa msikilizaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima, na jina langu ni Kasisi Kimanzi kutoka kanisa la Christ the Source of Life hapa Nairobi, Kahawa West. Nina furaha kukuletea ujumbe huu mwenye mada taji la maua badala ya majivu. Msikilizaji, tuna Mungu ambaye hubadilisha mambo na kufanya kuwa bora wakati ambao tumedhalilishwa ama tumeonekana kama hatuwezi. Mwaka huu wa 2026 ni mwaka wa kulipokea ili taji. Andiko letu ni kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili kuanzia kifungu cha 7 kuanzia ule mstari wa 25 mpaka mahali ambapo inamalizia. Tuingie katika kifungu cha 7 ambapo tutasoma mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema ya kwamba ikawa baada ya hayo, Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akausuru Samaria. Njaa ilikuwa kuu Samaria, na tazama, wakausuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya jiwa kwa vipande 5 vya fedha. Neno la Mungu linaendelea kusema kwamba ikawa mfalme wa Israeli alikuwa anapita ukutani, akapata mwanamke mmoja akamwambia, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, Bwana asipokusaidia sioni kama nitakusaidia, ya sakafuni au shinikizoni. Lakini mfalme akamwambia, una nini? Akamjibu mwanamke akamwambia, nilimtoa mtoto wangu tumule leo na mtoto wangu tumule kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili tumtoe mtoto wake tumule, naye akamficha mtoto wake. Ikawa mfalme aliposikia haya maneno, aliyararua mavazi yake, na watu wakaona, na tazama, alikuwa amevaa magunia ndani ya mwili wake. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kifungu cha 7 mstari ule wa kwanza, nitasoma wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, Elisha akasema, sikilizeni neno la Bwana. Anasema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Nilikuwa nataka nizungumzie mada hii ya kwamba kuna kuvalishwa tena taji la maua badala ya majivu. Mahali tu ambapo tumesoma, msikilizaji wangu, na mahali popote ambapo unanisikia ukiwa asubuhi ya leo, ingawa unajiandaa kwenda ibada, nataka ninene na wewe kwa muda mchache. Biblia inasema ya kwamba hawa watu walikuwa katika hiyo hali, na Samaria ilikuwa imeshikwa mateka, na walikuwa wawezi wakaingia wala wakatoka nje katika huyo mji, na walikuwa wamewekwa kwenye mateka. Na Biblia inasema kulikuwa na njaa kubwa kabisa, watu walikuwa wamefungiwa, kama vile ambavyo kulikuwa wakati wa COVID. Hata hali haikufika mahali pale, maana watu wangeweza kutoka na wangeweza kuingia. Lakini hali ya Samaria ilikuwa ni hali ilikuwa mbaya. Watu walikuwa wamefungwa, watu walikuwa wamekaa mahali pamoja, hawangetoka, hawangepata chakula, walikuwa wanakufa. Biblia inasema, inanakiri ya kwamba hawa watu walikuwa wananunua vichwa, wanang'ang'ania kununua vichwa vya punda. Naamini ya kwamba hujafika mahali pale, na hata kuuziwa mavi ya jiwa, hatujawahi sikia kitu kama hiyo katika maisha haya. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba hali ilikuwa mbaya, watu walikuwa wamekosa matumaini. Mwanadamu alikuwa ana maana, maana alikuwa anangojea siku yake ambayo ifika na aweze kufa. Lakini Biblia inasema ya kwamba mfalme siku moja akipita mahali, mwanamke akamwangalia akamwambia, mfalme nisaidie. Mfalme akamwambia, mimi Mungu asipokukusaidia wewe mwanamke, mimi sina jawabu lako na siwezi nikakusaidia. Nataka ninene na mtu ambaye ako katika hiyo hali. Hiyo hali ndio inaitwa hali ya majivu. Samaria walikuwa katika hali ya majivu, walikuwa wamefika mwisho na wamekosa matumaini. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba mfalme alikuwa anajua ya kwamba jawabu la hawa watu lilikuwa limebebwa na neno la Mungu, na neno la Mungu lilikuwa limebebwa na sauti ya mtumishi wake. Biblia inasema ya kwamba wakati mfalme alisikia mambo imekuwa mabaya, Aliinuka na akasema ya kwamba na iwe kwake kama kichwa cha Elisha mtumishi wa Mungu kitalala juu ya mabega yake. Nataka niseme nini asubuhi ya leo? Nataka ninene na maisha yako siku ya leo. Inaweza kuwa majivu yako ni mahali ambapo umekaa kwa muda mrefu. Inaweza kuwa mwaka ambayo miaka imepita umekuwa na hasara. Hiyo nasema uko kule Samaria. Maisha yako imekwama, ndoa yako imekwama, mambo yako haisongi, ukijaribu kufanya mambo haiendi. Mambo yako imekwama na umekuwa mahali pamoja kwa miaka mingi. Nataka niseme haya ni majivu. Na Biblia inasema ya kwamba wakiwa katika hiyo hali, mtumishi wa Mungu akasimama katika kifungu cha 7, akasimama na akasema ya kwamba kesho unga safi itauzwa hapa mjini, hapa nje ya Samaria kutauzwa unga safi, mambo itabadilika na mambo itakuwa sawa. Nataka ninene na mtu ambaye ananisikiliza asubuhi ya leo ya kwamba mambo inaweza kuwa haiendi, mambo inaweza kuwa haisongi, mambo inaweza kuwa imekwama, hauoni matumaini. Maandiko inasema ya kwamba kuna tumaini kwa mtu uliokatwa kumea tena. Nami nanena na wewe asubuhi ya leo ya kwamba Mungu anaenda kukuvalisha taji la maua mwaka huu ambao ni wa 2026. Mambo yako inaenda kubadilika kwa sababu asubuhi leo umepata nafasi kusikia kinywa cha mtumishi wa Bwana, kusikia sauti ya Bwana. Maana safari ya kuvalishwa taji ya maua inaanzianga ukisikia neno la Bwana. Biblia inasema ya kwamba wakati mtumishi wa Mungu alinena hilo neno na akatangaza ya kwamba kesho unga safi itauzwa mahali hapa, neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu alizawazisha watu ambao hawakuweza na hawakuonekana, walikuwa wamekataliwa, ambao ni walikuwa wenye ukoma, akawasababisha kutimiza neno la mtumishi wake. Na kwa hivyo asubuhi ya leo nataka ninene na wewe. Hali yako inaweza ikawa mbaya, lakini kuna neno ambayo inakufikia asubuhi ya leo. Nataka nitangaze kwa jina la Yesu, hali yako inabadilika asubuhi ya leo. Kama unaweza ukaliamini neno la Mungu, neno lako ni ndio hii asubuhi ya leo, kwamba Mungu mwaka huu anakuvalisha taji ambayo ni ya maua. Majivu inaenda kuondoka, maana sauti ya Mungu kwa neno lake limekufikia asubuhi ya leo. Mimi sitaki kujua hali ilikuwa namna gani. Kama historia ya Samaria ilibadilika, hata kama ulirogwa na nani, hata kama ulitupiwa nini, hali yako inaweza ikabadilika. Lakini niko na shida hapo. Neno la Mungu linasema ya kwamba kuna mtumishi mmoja alikuwa analalia kifua cha mtumishi wa Mungu Elisha, na Biblia inasema ya kwamba huyo mtumishi wakati aliposikia ya kwamba kesho mambo inaenda kubadilika mahali hapa, hakuamini mtumishi wa Bwana, isipokuwa alikuwa analalia kifua cha mtumishi wa Bwana Elisha, hakuamini neno la mtumishi wa Bwana. Je, nataka niongee na mtu. Kuna mtu ambaye ako kanisani, kuna mtu ambaye ni mtu wa imani, lakini hana imani na Biblia, hauna imani na neno la Bwana. Watu wakikwambia historia yako inaweza ikabadilika, hata wewe mwenyewe unasema hauoni kama inawezekana. Nataka niseme hauna tofauti na huyo mtu mtumishi ambaye alikuwa anakaa kanisani, anatembea na mtumishi wa Bwana, anakaa kwa madhabahu, lakini hana imani katika Mungu, hana imani katika Biblia. Watu wengi ninaamini mpaka mahali tumefika, watu wengi wametoka na kanisani, watu wengi wamechoka na kungojea, watu wamekawia, hali hazibadiliki. Lakini shida si kwa sababu neno la Mungu si ya haki. Maandiko inasema neno la Mungu limesimama na ahadi yake haivunjiki milele. Haijalishi ni nini ambacho kinapitia na unapitia na mambo vile yalivyo kwa sasa, lakini kuna neema ingine ambayo na kuna nguvu ya neno ambalo badilisha maneno. Hapa kuna mtu ambaye hakuamini. Kanisa nalihurumia siku ya leo kwa sababu kuna mtu aamini neno la Bwana. Kuna mtu ako kanisani anasema Bwana asifiwe, lakini uamini neno la Bwana. Nataka leo nikutoe hapo kwa jina la Yesu. Anza kuamini neno la Bwana, anza kuamini Biblia, anza kuamini kinywa cha mtumishi wa Bwana. Maana watu wengi wamedharau watumishi, wamedharau pastors. Mtu anaona kwamba watumishi ni kama kwamba sasa siku hizi ni kama kutafuta pesa, ni kama kuwa kanisani. Hali sio hivyo. Kama unaweza ukaamini sauti ya Bwana, mambo inaweza ikabadilika. Hata taifa letu la Kenya, mambo inaweza ikabadilika kupitia neno la mtumishi wa Bwana. Wakati taji la maua linakuja, linaanzanga na neno la Bwana. Alianzi kwa sababu hali zinabadilika, inaanza na neno la Bwana, kwa sababu neno linasema yale mambo yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake Mungu peke yake inawezekana. Ile hali wanadamu umewapelekea haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Na ndiyo maana mtumishi mfalme alipokuwa anapita, mama akamwambia, unawezaje ukanisaidia? Mfalme akamwambia, Mungu asipokukusaidia hakuna mtu anaweza kukusaidia. Mfalme alikuwa anamwambia, toa macho yako kwa wanadamu, toa macho yangu kwangu.
Tazama Mungu. Hata mimi mwenyewe ni mtafuta uzima. Usiangalie mtu, angalia Mungu. Usiangalie watu, angalia mbingu. Watu wako na ripoti zao, lakini Mungu anasema namna gani? Watu wako na historia zao, lakini Mungu anasema namna gani katika hali yako? Nataka nikuambie siku ya leo na nikutie moyo asubuhi na mapema katika jina la Yesu. Mungu ana kusudi jema katika maisha yako. Bwana anataka kuvika utukufu mpya, anataka kupatia taji. Lakini jambo la kwanza, kuanzia leo, anza kuamini neno la Bwana. Mtumishi wa Mungu amesema mwaka hii mambo yako itabadilika. Amini vile ilivyo. Haijalishi hali iko namna gani, haijalishi hauoni matumaini, hauoni chochote. Maandiko inasema kilio kinaweza kikadumu kwa usiku, lakini asubuhi yake kuna furaha. Na kwa hivyo nanena na mtu ambaye ananisikiliza asubuhi ya leo kwamba amini neno la Mungu. Amini neno la Mungu asubuhi ya leo. Kama vile watu wa Samaria waliamini Elisha, kesho yake maandiko inasema ya kwamba unga safi iliuzwa katika Samaria. Na neno la Mungu linaenda likasema ya kwamba na kuombea usikuwe mtu ambaye ana imani katika neno la Bwana. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa watu wanang'ang'ania kununua unga, maana neno la Mungu lilitimia kupitia wana wa ukoma wanne. Biblia inasema ya kwamba unga ilikuja kung'ang'aniwa ikiuzwa hiyo shekeli moja, unga safi iliuzwa kesho yake. Lakini ule mtu ambaye hakuamini, Biblia inasema ya kwamba aliona unga akakanyangiwa hapo nje ya malango, na hapo ndio alikufia. Aliona miujiza na akaona Mungu akitimiza neno lake, lakini haikutimia katika maisha yake. Na kuombea kwa jina la Yesu, Mungu leo akusaidie uwe na imani ile hali ambapo unapitia, uwe na imani, usiwe kama huyo mtumishi hakuamini neno la Mungu. Akaona watu wakikula matunda, akaona miujiza ikifanyika, lakini hakukulia matunda hiyo miujiza. Bwana akutendee wema na Bwana akutoe katika hali ya majivu na akuvike taji la maua katika jina la Yesu Kristo. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu. Naomba katika jina la Yesu, kama vile ambavyo nimetangaza katika maisha yake kwamba hali hii inaenda kubadilika, naenda kuondolewa katika hali ya majivu na vikwe taji mpya ambalo ni la maua. Tangaza kwa jina la Yesu mwaka huu ukawe sawasawa na neno lako. Hiyo hali ambayo anapitia ikaondolewe katika jina la Yesu. Maisha yake yakabadilike, hali ngumu ikaondolewe, kile ambacho ameomba kwa miaka mingi majibu ikaje katika jina la Yesu. Kama vile ulikomboa Samaria, na muombea msikilizaji wangu, hali yake ikamwondokee na akakombolewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba, amen.
Nikiwa ni mshindi nitamwona Yesu, taji nitakayovishwa, taji ya johari. Nikiwa ni mshindi nitamwona Yesu, taji nitakayovishwa, taji ya johari. Nawe mwenzangu kazana, uwe katika lile kundi litakalovishwa na Yesu taji ya johari. Usitamani ya dunia, hayo ni ya muda kitambo, yafikirie ya mbinguni, uwe mshindi. Nawe mwenzangu kazana, uwe katika lile kundi litakalovishwa na Yesu taji ya johari. Usitamani ya dunia, hayo ni ya muda kitambo, yafikirie ya mbinguni, uwe mshindi.
Hiyo ni kwaya ya msanii na wimbo Taji la Johari, ambao natukumbusha kwamba tutakapokamilisha safari hapa duniani, Mungu atatuvalisha taji la johari. Ni wimbo ambao utatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi Judy Mung'ori, mimi ni mchungaji ERICK KIMANZI John kutoka kanisa la Christ the Source of Life Ministries hapa Nairobi, Kahawa West. Mungu akubariki na uwe na mwaka mpya wenye baraka nyingi, msikilizaji wangu. Amina, amina.
Na kusaga meno. Mimi hapa natamani kumwona Yesu akija kwa